Mwanzo yote ndipo tunapopata mwanzo wa mwanadamu alivyoanza kuumbwa na Mungu. Ndipo tunapopata mwanzo wa dhambi, anguko. Ndipo tunapopata kuona wanadamu wa kwanza, na ndipo tunapomwona Mungu wa huruma. Sasa mahali niliposoma leo nitakuwa na jumbe kama mbili kwa wakati mmoja. Ndio maana natamani unisikilize vizuri, kama jumbe mbili kwa wakati mmoja. Mmoja ni huu. Biblia inasema Adamu na Eva wakapata watoto. Mtoto wa kwanza akaitwa Kaini, utimilifu. Mtoto wa pili akaitwa Habil, haki. Hawa watoto walikuwa ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Walipoenda kutoa sadaka, Biblia inasema sadaka ya mmoja wapo ikakubalika mbele za Mungu. Mungu akaikubali sadaka. Ndugu yake mkubwa anayeitwa Kaini akaona kwa macho sadaka ya mdogo wake ikikubalika mbele za Mungu. Moyo wa Kaini badala ya kufurahi ukakasirika, ukamuuma. Tafsiri yake ni nini? Wivu ukamkamata. Wivu, mtu mwenye wivu huwezi kumuona usoni kwamba huyu ana wivu, ila unapofanikiwa anasikia uchungu na maumivu makali ndani ya moyo wake. Ujue huyo ni mtu mwenye roho ya wivu. Kaini badala ya kufurahi kwamba ndugu yangu amefanikiwa, kwa nini na mimi nisifanikiwe, nisimtafute Mungu? Biblia inasema akakasirika. Kinachonitisha, Mungu akasema naye, akazungumza naye. Hili ni jambo la pili la muhimu. Kabla ya tukio baya hajalifanya Kaini, Mungu alikuwa ameshamuona, ameshajua anataka kufanya nini, ameshajua. Hata sasa anajua mipango alionayo, anajua uharibifu unaotaka kufanya, anaujua, anajua, anajua unataka kufanya nini. Akamwambia, wewe Kaini, mbona uso wako umekunjamana? Mbona una ghadhabu? Moyo unamuuma, amekasirika. Kuna watu wanakasirika kwa habari ya mafanikio yako. Kuna watu wamekasirika kwa habari ya watoto wako kuinuka. Kuna wengine wamekasirika kwa habari ya elimu yako. Kwa nini wewe umeolewa? Kwa nini wewe umefanikiwa? Kuna watu wamekasirika. Kaini akamkasirikia ndugu yake, halafu Mungu akamwonya, akamwambia, wewe, naona uso wako umekunjamana, na sio hivyo tu, ninaiona dhambi na kuotea, inapaswa uishinde. Tafsiri yake nini? Kabla mabaya hayajakujia, Mungu huwa analeta taarifa mapema. Mungu huwa anaonya mapema, anakueleza mapema, anakukemea mapema. Sasa ni kiburi chako wewe mwenyewe.
Ishi. Kaini akaonywa, dhambi inakuotea, inapaswa ushinde, hapana kiburi. Nisikilize leo, ina ujumbe muhimu sana kwa ajili yako.